Tuanzie na neno Pentekoste. Jana mzee wetu katika mahubiri yake ya misa, Askofu Mkuu Ruwaichi alieleza juu ya historia ya Pentekoste. Sasa hapa tuone neno lenyewe Pentekoste linabeba maana ya siku 50 ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo na siku ya kwanza ya juma ambapo Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya kwanza hadi aya ya 31. Kuna uhusiano mkubwa kati ya siku ya kwanza ya juma alipofufuka Yesu na siku ya kwanza ya juma Roho Mtakatifu alipolishukia kanisa. Kanisa likaanza rasmi utume wake siku ya Pentekoste na likaadhimisha Ekaristi Takatifu. Uhusiano huo ndio unaojenga msingi wa adhimisho la siku ya Bwana, yaani Dominika. Tunaposema Dominika, siku ya Bwana, ni kwa sababu ya hizo sababu kuu mbili. Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, lakini pia Roho Mtakatifu alishuka siku ya kwanza ya juma na kanisa likaanza rasmi utume wake. Sasa tuone neno Upentekoste. Neno Upentekoste linabeba maana ya makanisa huru yaliyoasisiwa na watu mbalimbali tofauti tofauti, ambao mafundisho yao yanasisitiza katika dhana ya kuzaliwa upya ili kuokoka, kile tunachosema ulokole. Dhana ya kuzaliwa upya inajikita katika, kwanza kabisa, wanavyofundisha, kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Pili, kuhusiana moja kwa moja na Mungu. Maanake wamefuta ile dhana ya unabii kwamba mtu mwenyewe anahusiana ya ukuhani, sio unabii, ya ukuhani, kwamba mtu akizaliwa upya anahusiana na Mungu moja kwa moja. Kwa hivyo hapa hakuna ukuhani. Na tatu, kumkubali Yesu kuwa ndiye Bwana na Mwokozi. Hayo ndio mafundisho msingi ya makanisa ya Kipentekoste. Kimsingi, makanisa ya Kipentekoste hayakutokana na kanisa Katoliki, bali yalitokana na makanisa ya Kiprotestanti. Makanisa ya Kiprotestanti yalianza mnamo karne ya 16 kutokana na baadhi ya waamini kupinga mamlaka ya Papa na kuyakataa mamlaka fundishi ya kanisa. Waamini waliojitenga na kanisa na kuanzisha dini za Kikristo ni Padre Martin Luther huko Ujerumani, Huldrych Zwingli na John Calvin huko Uswisi, na baadaye Mfalme Henry wa 8 huko Uingereza. Padre Martin Luther akaanzisha kanisa la Kiluteri na Mfalme Henry wa 8 akaanzisha kanisa la Kianglikana. Na mnamo karne ya 19 huko Marekani, Los Angeles, baadhi ya waumini wa Kiprotestanti wakajitoa kwenye Uprotestanti na kuanzisha dini nyingine za Kikristo zilizojitambulisha kuwa ni makanisa ya Kipentekoste. Wapentekoste waliamini kuwa Uprotestanti hauna matayarisho ya kutosha katika kukabiliana na siku za mwisho. Upentekoste ulifika pia barani Afrika na ukaenea kwa kasi kubwa sana mnamo karne ya 20, na mpaka sasa makanisa ya Kipentekoste yenye majina tofauti tofauti na yenye waasisi tofauti tofauti, idadi yake ni zaidi ya 700 duniani kote. Aina za Upentekoste. Maendeleo makubwa na ya kasi kubwa katika sayansi na teknolojia yanaleta ushawishi mkubwa na tamaa kubwa ya mali, utajiri, madaraka, vyeo, umaarufu na nguvu za uponyaji. Tamaa hizo zinajionyesha zaidi katika nchi zinazoendelea za Afrika kuliko katika nchi zilizoendelea za Ulaya na Marekani. Hali hii ya tamaa kubwa inapelekea watu kutafuta mafanikio ya haraka na kwa njia za mkato. Baadhi ya wahubiri wa Kipentekoste wamejiingiza kwenye tamaa kubwa ya mali, fedha, vyeo, madaraka na umaarufu. Wanatumia dini kama biashara na njia ya mkato ya kupata mali, madaraka na umaarufu. Huwaaminisha watu wenye tamaa kama wao kuwa inawezekana kupata mafanikio ya haraka kwa njia ya maombezi na miujiza. Imani hii potofu ni changamoto kubwa na inayozalisha kila siku dini nyingi za Kikristo zenye mlengo wa Kipentekoste. Hali hii ya kuzuka kila siku kwa dini mpya za Kikristo hapa nchini Tanzania inashuhudia Upentekoste wa aina mbili. Kwanza, Upentekoste asilia, yani Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT. Huo Upentekoste asilia. Na pili, Upentekoste mambo leo. Jina hili nimelitengeneza mimi. Upentekoste mambo leo. Makanisa yenye mlengo wa Kipentekoste mambo leo hutoka katika Upentekoste asilia, wachache hutoka katika Uprotestanti, na pia baadhi yao hutoka katika Uanglikana, na kwa bahati mbaya hata kutoka katika Ukatoliki. Upentekoste mambo leo kama dini ya Kikristo unajidhihirisha katika mambo makuu matatu. Kwanza, katika unenaji kwa lugha. Pili, katika upungaji wa mapepo. Na tatu, katika miujiza. Mambo hayo matatu ndiyo yanayobeba swala zima la changamoto kwa Mkatoliki wa leo nchini Tanzania. Mambo hayo matatu yanatumiwa sana na wahubiri wa Kipentekoste mambo leo kama kivutio, chambo au hata nyenzo ya kuwateka Wakatoliki. Watu wanaopotoshwa wanapotoshwa kwa kuaminishwa kuwa utatuzi wa changamoto za kiuchumi na za kijamii upo katika wanenaji wa lugha, upo katika wapunga mapepo na wale wafanyaji wa miujiza ya uponyaji na miujiza ya kupata utajiri. Uhalisia wa Upentekoste mambo leo unajidhihirisha katika tabia zifuatazo. Kwanza, wahubiri hutumia shida za watu kama msingi wa mahubiri yao. Mahubiri yao hujikita katika masuala ya uponyaji na miujiza kuliko katika mapambano dhidi ya dhambi. Tukumbuke kwamba Yesu maneno yake ya kwanza katika Injili ya Marko alianza na kutualika tufanye toba. Alisema ufalme wa Mungu umefika, tubuni na kuamini Injili. Maana yake toba ndio neno ufunguo la utume wa Yesu na imani katika Injili, katika habari njema. Lakini hawa toba haina nafasi katika mahubiri yao. Huo ndio uhalisia wa kwanza katika tabia hizo. Jambo la pili, wahubiri hujipachika majina yenye hadhi kubwa katika historia ya wokovu bila hata aibu. Wengine hujiita manabii na wengine hujiita mitume. Tatu, wahubiri kujipachika majina ya usanii ili kujipatia umaarufu katika jamii. Hivyo utaona kuna mwingine anajiita kiboko ya wachawi, mwingine mzee wa miujiza, mwingine buldoza, mwingine tingatinga, mwingine mzee wa mafuta ya upako na kadhalika. Hawana tofauti na wasanii hao wakina Zuchu, sijui akina nani. Nne, wahubiri hubidhaisha imani na hivyo kuuza baraka na nguvu za Mungu. Kwa mfano, maji ya upako, chumvi ya upako, udongo wa upako, mafuta ya upako, sabuni ya upako, asali ya upako, leso ya upako. Baadaye wataleta na vigodoro vya upako. Imani imebidhaishwa na kwamba utoaji wa sadaka husisitizwa zaidi kuliko sala na toba. Mafundisho sehemu kubwa yanahusu tu utoaji wa sadaka, lakini sala na toba havisisitizwi. Utoaji mkubwa unafananishwa na imani kubwa. Kwa hiyo hata kanisani viti vimepangwa kadiri ya sadaka unayotoa. Namba 5, wahubiri hujitangaza kama biashara kwa gharama kubwa na kwa njia ya magazeti, radio, television, vipeperushi na mabango. Majina na picha za wahubiri huchukua nafasi kubwa kuliko Yesu. Yaani picha ya mhubiri inakuwa kubwa, wakati mwingine hata picha ya Yesu haipo. Namba 6, ushuhuda au shuhuda za uongo juu ya mafanikio feki na uponyaji feki Ni sehemu ya ibada. Sasa tuone changamoto za maisha katika ujumla wake zinaompelekea Mkatoliki sasa na yeye kuingia kwenye changamoto za kiimani, kwanza kuhangaika kwenda huku na kule. Kila mtu anayo haki ya kupata mafanikio katika maisha yake, lakini wajibu ni lazima uchukue nafasi ya kwanza. Kimsingi, mafanikio hayapatikani haraka bila ya kufanya kazi halali kwa bidii na weledi. Hii ina maana kuwa haki ya kupata mafanikio ni lazima itanguliwe na wajibu wa kufanya kazi halali na kwa bidii na kwa weledi. Hakuna muujiza wa mafanikio bila kazi, bila juhudi. Katika harakati za kutafuta mafanikio ya haraka, watu hukutana na baadhi ya changamoto za kiuchumi na za kijamii kama ifuatavyo. Kwanza kabisa, wanakutana na changamoto ya kipato kidogo. Mtu angependa afanikiwe haraka, apate mafanikio makubwa, lakini kipato chake ni kidogo, basi anaenda huko kupokea hayo mafanikio, kudanganywa kwamba kuna miujiza hiyo. Changamoto ya pili, upungufu wa ajira. Duniani kote kuna tatizo kubwa la upungufu wa ajira, na mtu anaenda huko aombewe ili apate ajira. Tatu, magonjwa, maradhi yasiyo na tiba yapo, yanatokana na mazingira. Tangu kale magonjwa yapo na yapo hata yale yasiyotibika. Watu inakuwa ni kikwazo kwao kupata mafanikio kwa sababu ni wagonjwa, wana maradhi yasiyotibika, wanatafuta uponyaji huko wanakwenda kudanganya. Ulemavu pia, wapo wengi wenye ulemavu ambao ni kikwazo katika kupata mafanikio yao, wanaenda huko ili kupata uponyaji. Lakini pia msongo wa mawazo, hilo ni jambo ambalo lipo au la kurithi au linatokana na changamoto mbalimbali za maisha, na watu wanaamini wakienda huko watatoka kwenye huo msongo wa mawazo. Changamoto nyingine ni kuchelewa kupata wachumba. Hili ni tatizo kubwa. Mabinti wengi wapo tu wanasubiri wachumba, na wengi wanadhani kwamba kuolewa ni ajira. Sasa wakiona waolewi wanaenda huko kuhangaika kupata upako wa kuolewa, ambapo ni uongo mtupu, au hata kuoa. Pia wapo vijana wa kiume wanapata changamoto ya kupata wachumba kwa wakati. Lakini pia uzazi wa mashaka. Tumesahau kwamba kupata watoto ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Uzazi unapochelewa, watu wanaona ni changamoto ambayo haitatuliwi, wanaenda kutafuta upako. Sasa katika Upentekoste huo mamboleo, wahubiri hujipatia utajiri wa haraka kwa kutumia ujinga wa watu juu ya changamoto hizo za kiuchumi na kijamii. Changamoto za watu zimekuwa ni fursa au mtaji kwa wahubiri katika kujitajirisha na kujipatia umaarufu. Wahubiri wanatanguliza wajibu bandia kwa kuwaahidia watu miujiza bandia katika kupata uponyaji na mafanikio. Wajibu bandia ni katika kutoa sadaka kubwa, kutoa fedha kabla ya kuonana na nabii. Kuna kiingilio kabisa, tena ni fedha nyingi kabla hujaonana na nabii au mtume. Kununua maji ya upako, udongo, mafuta, vitambaa vya upako na mengineyo. Miujiza ya mafanikio na uponyaji huambatana na ushuhuda wa uongo unaotolewa na watu waliotayarishwa na kufanyishwa mazoezi. Hizo ni changamoto katika ujumla wake za maisha zinazowafanya watu waelekee huko. Sasa tuone changamoto ya imani kwa Mkatoliki wa leo. Ni changamoto ambayo ishakuwepo tangu zamani na Mungu alishalalamika, alishahuzunika kwa kinywa cha nabii Hosea sura ya 4 aya ya 6b. Mungu alisema kwa manunguniko, watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Changamoto za Upentekoste mamboleo kwa Mkatoliki wa leo hutokana na uhalisia unaohusiana na maarifa katika imani. Kukosa maarifa kwa watu wa taifa la Mungu ni changamoto ya tangu nyakati za kale na mpaka leo hii. Nyakati za Agano la Kale, Mwenyezi Mungu ambaye ndiye chanzo halisi na sahihi cha maarifa aliwatumia manabii kuwa ni wawakilishi au wajumbe wake katika kufundisha, Kuonya na kuelekeza. Walikuwepo watu wa Mungu waliowapokea manabii na kuwasikiliza wakaokolewa. Lakini walikuwepo pia watu waliowakataa manabii na wakaangamia. Nyakati hizi za Agano Jipya na la Milele, nyakati hizi za kanisa, Mwenyezi Mungu anatufundisha na anatuonya na kutuongoza kwa njia ya mwanaye Yesu Kristo na kanisa lake. Waraka kwa Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza na ya pili. Baadhi ya Wakatoliki wa leo wanadanganyika kwa mafundisho ya manabii na mitume wa uongo wanaojitambulisha kwa unenaji wa lugha, upungaji wa mapepo na miujiza. Udanganyifu unafanyika kwa watu wasiojua vema ukweli kuhusu masuala ya imani kama ifuatavyo.